Sare kwenye uwanja wa nyumbani.
Yes, bana, ni mchezo ambao Coastal Union unawapa credit kubwa kwa sababu
Shika mic kidogo jamani, shika kidogo. Shika kidogo.
ni timu ambayo takribani mwaka 2014 ndio waliweza kumfunga Simba. Piga hesabu napata miaka 10 Coastal Union kuweza kumsumbua Simba.
Niweke juu yako
Kwa hiyo kwa siku ya leo unaweza kusema Coastal Union walikuwa kwenye mchezo bora sana na walikuwa na siku nzuri sana kazini. Na hata ukijaribu kuangalia Simba, magoli ambayo wamefunga leo yalikuwa na mashaka kuanzia goli la penalty kwa sababu wakati inapigwa ile beki wa Coastal Union alionekana akifanya mkono, lakini mpira ule haujamkuta, akawa ameukepesha, mwamuzi akaweka mpira kati, Simba akapata goli la pili kupitia kwa Leonel Christian Ateba ambalo pia kwangu mimi alikuwa halali kwa sababu beki wa Coastal Union hakugusa ule mpira.
Santa Jamaica. Nani alikuwa mshenzi?
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba leo magoli ya Simba yote, goli la kwanza, goli la penalti lile alikuwa halali kwa sababu haikuwa mpira kufuata mkono wala mpira kugusa mkono. Zaidi ni kwamba tu mwamuzi aliadaika mara baada ya mchezaji kurudisha mkono nyuma akaweka kati, Simba anapata penalti. Lakini leo Simba hawakuwa na siku nzuri kwa sababu kuanzia kipindi cha kwanza ukijaribu kuangalia wachezaji wao katika eneo lao la kiungo, Dibra Fernandez pamoja na leo amecheza na Augustine Okejepha. Okejepha alikuwa kwenye ubora mkubwa, lakini namna ambavyo walikuwa wanatawanya mipira kwenda mbele, mipira ilikuwa haifiki sana kwa Ateba, na hata ukiangalia hajapata leo nafasi ambazo ni clinical ambazo unaweza kusema kwamba pengine zingeweza kuweza kuwapa magoli mengi Simba. Kwa hiyo leo walianza kuwa baridi mapema sana. Sijajua ni game plan ya kocha au tayari timu pinzani zimeanza kuwazoea Simba kwa sababu mechi kama nne mfululizo amekuwa akishinda na huku akikeep clean sheet. Leo wameruhusu magoli mawili. Pale pale goalkeeper pia wa Simba akawa ameingiwa na ubaridi. Tumeona leo alikuwa anajaribu kupanda juu zaidi na anachelewa kurudi. Magoli yote unaweza kusema yeye ndo amesababisha, wanamuita Spider Pin-Pin Camara, na anajaribu kumuiga Djigui Diarra, lakini ule uwezo wa Diarra bado hajaufikia kwa sababu Diarra mara nyingi akipanda wakati timu ikiwa inashambulia, yeye huwa anawahi zaidi kurudi wakati mipira ikiwa inaanzishwa kama counter attack. Lakini yeye Musa Kamara akiwa akipanda juu anachelewa kurudi. Kwa hiyo magoli yote leo yametokana na yeye. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba leo hawakuwa na siku nzuri na wameanza kupoteza focus kwa sababu wao ndio walikuwa wanakimbilia kukaa pale kileleni. Unafahamu amekaa Black Stars, amekaa Fountain Gate, na leo kama Simba angeshinda na maana angekuwa pale juu. Lakini ndio hivyo tena, amedondosha na wanaenda kwenye dabi sasa. Hii inaweza ikawa inawaingia wachezaji taratibu taratibu kwamba ubaridi, kwa maana wamekuwa wakikeep clean sheet, lakini leo wameruhusu na wakitoka sare hii na Coastal ambao Coastal wamekuwa wadhaifu mbele ya Simba kwa muda mrefu sana. Lakini leo Coastal ndo ameonekana bora zaidi ya Simba. Kwa hiyo unaweza kusema na Simba wameanza kusoma, wameanza kufahamika wapi ambapo pengine walikuwa wako vizuri, maeneo gani walikuwa bora, wameanza kufahamika. Kwa hiyo wasipokuwa makini wanaweza kutoka kwenye focus yao.
Umewatazama kwenye michezo minne iliyopita Simba Sports na leo ni mchezo wa tano. Kitu gani cha tofauti ambacho wewe umekitazama kwa dakika zote 90 na ukaona wako tofauti kuliko michezo yote ambayo wamecheza?
Leo hawakuwa bora kuanzia kwenye eneo lao la upishi, kwa maana playmaker wao Yanja leo wale walikuwa wanapoteza mipira mingi sana. Sisi tunafahamu kazi ya playmaker namba 10, kazi yake ni kusambaza mipira ambayo inakuwa na faida zaidi kwa washambuliaji. Leo akiwa akigusa mpira wachezaji wa Coastal Union wanakuwa bora sana. Jason Gwalala unaona namna ambavyo alikuwa anakata sana umeme pale katikati. Mambadi Maulidi leo alikuwa akipanda juu akisumbua pia safu ya ulinzi ya Simba, kwa maana Che Malone, Shomari Kapombe walikuwa wako busy sana. Kwa hiyo leo wameweza kucheza ile man to man, kwa maana Simba wakiwa na mpira Coastal wanafika wawili hadi watatu. Lakini ukiambiwa siku zote kwamba kucheza low block, hii ndio low block ambayo Coastal wanaweza kuicheza kwa sababu wanarudi wote nyuma, alafu zinapigwa counter na wanafanikiwa, kwa maana washambuliaji wake wako imara sana. Kwa hiyo leo Simba wamekamatwa, na hicho ndicho ambacho walikuwa wanawatesa timu zingine ambazo walicheza nazo kama Tabora, Fountain Gate, pamoja na Dodoma Jiji na Azam FC, walikuwa wanawatesa katika maeneo hayo. Lakini kwa sasa unaona tu namna ambavyo Coastal wameingia leo. Game plan ya Joseph Lazaro naweza nikasema ni bora sana kwa sababu Lazaro ndo amerejeshwa pale Coastal Union, na wakati Coastal wakishaanza kuhaha, kocha akishaondoka mara nyingi au kocha akishamuondosha anarudi Lazaro. Na Lazaro jana kwenye press conference yake alisema kwamba anafahamu madhaifu ya Simba na leo ataenda kutumia madhaifu yale, na tumeona ameenda kufichua kile ambacho kilikuwa kimejificha. Wapi ambao kuna mapungufu? Wamekula sahani moja na Dibra Fernandes Mavambo, wamekula sahani moja leo na Jean Charles Ahoua. Wapishi hawakuwa kwenye ubora wao, Mutale hakuwa kwenye ubora. Tumeona leo alikuwa anaanguka, akigusa mpira anadondoka, akigusa mpira anadondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba amekamatwa kila idara. Huwezi ukasema leo alikuwa na siku bora. Kwangu mimi Simba katika ukireti labda 10 ya 10, leo nawapa performance ya 6 kwa 10. Yaani leo hata 8 hawajafikisha kwa ubora wao.
Sawa, kuelekea dabi na tayari joto limekwisha kuanza kupanda taratibu. Unadhani Matokeo haya ya sare dhidi ya Coastal Union kuna namna yanaweza kuathiri wachezaji, lakini hata na benchi la ufundi kwenye maandalizi kuelekea mchezo huu.
Ya dabi ni mechi nyingine kubwa kwa sababu huwezi ukasema moja kwa moja inaweza ikaathiri, unaweza ukafungwa au ukatoka sare na kwenye dabi ukaenda ukafanya vizuri. Cha msingi ni kocha kukaa na wachezaji wake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kwenye eneo lao la mazoezi kuona namna gani wanaweza kuboresha zaidi, lakini dabi inaweza ikawachanganya kwa sababu unafahamu unakutana na Yanga ambao wametoka kushinda goli 4-0 dhidi ya Pamba na wanasubiria dabi sasa, na kumbuka hizi timu mbili zilikuwa zinashindana. Simba walikuwa wanaongoza kwa pointi zao 12, lakini pia walikuwa wana goli 10 tayari, lakini walikuwa hawana clean sheet, sio? Walikuwa na clean sheet zote. Leo wameshaanza kudondosha clean sheet, sio? Kwa maana sasa wanaingia wakiwa wanaanza kwamba kama hawa Coastal wameweza kuwasoma vizuri, why Yanga washindwe kuwafunga? Kwa hiyo pressure inaweza kuingia wachezaji, sana sana wachezaji wa kigeni ambao wameingia ndani ya Simba, wengi wao ukijaribu kuangalia bado hawana ile maturity kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha inabidi akae nao zaidi mazoezini na atoe maelekezo ya kutosha kwa wachezaji wao pale wanapokuwa na mpira wao wawe active, aggressive, kwa maana wanaachia haraka. Sasa leo hii walichokifanya, kama wachezaji hawatakuwa makini na kocha hatakuwa makini na wachezaji wake, unaweza ukashangaa kwenye dabi Simba akapasuka, kwa sababu ukianza kuruhusu sare na unajua wewe unaenda kupambania ubingwa, kutaka ubingwa, alafu unakutana na mtani wako ambaye yeye ni defending champion, inaweza ikawaingia na wanaweza kaingiwa na ubaridi. Kwa hiyo dabi, mimi kwangu mimi favorite naendelea kumpa Young Africans kwamba yeye anaweza akafanya lolote kwenye dabi, lakini mchezo wa mpira wa miguu na matokeo mengi sana ya kushangaza, na dabi always inakuwa dabi, huwezi ukampa moja kwa moja, lakini kwa hiki ambacho imetokea Simba leo inabidi wakakae zaidi kwenye mazoezi yao waboreshe.
Mjadala utakuwa ni mkubwa sana kwa anayesema matokeo haya ni bora zaidi kwa Simba kwa sababu yamemuonyesha sehemu ambayo yeye ametazama mapema kwamba hapa ndipo kuna mapungufu kabla ya dabi. Wewe kwa upande wako unaweza kusemaje?
Hapana, of course Simba ametamba. Wewe ukijaribu kuangalia mechi zote Simba amecheza vizuri sana na amekuwa na ubora mkubwa sana hata kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo leo hii kilichotokea ni kwamba inawezekana walidharau mechi na pengine hawajachukulia mechi in serious way, kwa sababu hata mazoezi waliomfanyia Coastal inaonekana ni mazoezi machache au hayakuwatosheleza, kwa sababu wewe angalia fitness level ya wachezaji kwa siku ya leo, ile determination ya Simba leo ilikuwa tuioni. Mtu anagusa mpira hata pasi hazifiki. Angalia Kibu Dennis alivyokuwa ametota, angalia Joshua Mutale namna ambavyo akigusa mpira anashindwa kuachia kwa wakati, angalia hata leo Christian Ateba namna ambavyo mipira haimfikii kwa wakati, hata movement zake leo zilikuwa hazishawishi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba leo hawakuwa bora, na kama wataendelea hivi ina maana tayari timu zote zitakuwa zimefahamu wapi ambapo walikuwa bora, kwa sababu asipokuwa bora Dibra Fernandes Mavambo na Jean Charles Ahoua mara nyingi Simba wanakamatwa sana, na hao ndio waliokamatwa. Hizo ndio silaha za Simba ambazo sasa hivi zimekamatwa leo, na kama zitaendelea kukamatwa, na maana Simba utaona kwenye ubora wao.
Kutokana na muda wetu, cha mwisho kabisa, wewe kama mchambuzi lakini pia ni mtangazaji, ambacho ulitamani sana kukizungumza baada ya kuitazama hii mechi kwa dakika zote 90?
Ni kumfananisha Pinpin Camara na Djigui Diarra ni vitu viwili tofauti sana. Yaani leo hii huwezi ukasema eti mechi amecheza mechi 4 kwenye ligi alafu unaanza kumrate na Djigui Diarra. Brother, ni far better. Leo hii kwa kile ambacho amekuonyesha Pinpin Camara ha deserve kushindanishwa na Djigui Diarra hata kidogo, sababu amefanya makosa wazi ambayo yamewagharimu. Umeona Shema Lona anamfuata anamwambia unafanya nini? Why unakuja huku? Kazi ya mabeki ni nini? Yaani ma center back wa Simba ni wazuri, jaribu kuangalia Abdulrazak Hamza pamoja na Shemalon ni wazuri sana, lakini anatoka lakini anachelewa kurudi. Hayuko aggressive. Kwa namna ambavyo leo ameonyesha weakness yake, naweza nikasema kwamba kwangu mimi hafai kulinganishwa na Diarra. Bado ana muda mwingi wa kuendelea kusoma kile ambacho Diarra anakifanya, lakini pia Simba inabidi waboreshe katika eneo lao la wapishi, kwa maana playmakers. Bado Jean Charles Ahoua is very soft. Unaposema playmaker namba 10, kazi yake ni kupiga mashuti, kujaribu kuforce kuingia. Timu inapokuwa imezidiwa, lazima playmaker aonyeshe ugentleman wake. Lakini Mwamba amekuwa laini, hana uhatari. Kwa hiyo kama hutakuwa na playmaker zaidi ya Jean Charles Ahoua, kwa Simba wanaweza kaumia. Ndio maana nasema kwamba Simba anahitaji kupata playmaker mgumu mgumu, na hivi ambavyo ameingia Mpanzu anaweza akaenda kwa support, kwa sababu huko baadaye Simba inaweza ikawa na idadi kubwa ya wachezaji wenye determination na uwezo mkubwa. Lakini Jean Charles Ahoua to me bado anahitaji kuimprove zaidi katika eneo lake la mbele.
Shukrani.